Lakini dawa pekee ya kuzuia magonjwa haya ni kufuata taratibu zinazoelekezwa na mabwana afya. Kwanza, chakula kizuri, kula kwa wakati jinsi inavyotakiwa. Lakini pili, ukishakula hivyo ulivyoelekezwa, ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi ili kuweka mwili katika hali nzuri na katika hali ambayo Mwenyezi Mungu alituumba mwili ufanye kazi. Lakini jengine ni kuacha sasa mambo ya ulevi kupindukia. Kunywa ulevi kupindukia nayo ni sababu ya maradhi haya. Utakapoacha jambo hili, magonjwa haya hayatakunyemelea. Kuvuta sigara kupita kiasi, hata wavutaji wa sigara wa kawaida na wenyewe unaleta maradhi haya. Kwa ni imani yangu kwamba ndugu wananchi, mtasaidiana na serikali katika kudhibiti na kuepuka maradhi haya ambayo si maradhi ya lazima kupata katika taifa letu. Unapojisifu umepiga chipsi zege na Coca-Cola, mwanangu, ndugu yangu, unajiua, unajiua. Bora kale mhogo wako wa kuchemsha na mboga yako ya kisamvu, upige chupa lako la maji, utakuwa umefanya la maana sana. Si biashara za watu, lakini tunaelekezana kwenye vyakula vyenye tija. Mfano wa pili ni mimi mwenyewe. Nilikuwa bonge kuliko yule mwanangu aliocheza makirikiri hapa, lakini kupitia mazoezi nimeona afya yake kidogo kidogo napungua na ninakuwa mwepesi. Kwa hiyo huo ni mfano tosha kwamba nanyi mnatakiwa mfanye mazoezi.
Kinga ni bora kuliko tiba. CCPmedicine kwa watu wote.